Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutakia rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu watukufu wa Uislamu, ni wakati mwingine tena tumeweza kujaliwa kuswali swala ya alasiri kwa jamaa. Hili si uwezo wetu wala ujanja wetu, bali hili ni matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama leo ndugu zangu watukufu wa Uislamu, nawaletea kwa nyinyi somo hili la ihsan, kuwa wamoja. Kuwa wamoja ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane, asipatikane mtu akavunja ule umoja. Hiyo ni amri ya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka sisi waja wake tuwe kitu kimoja, na kwa kuwa kitu kimoja ndivyo dini hii itakavyosonga mbele. Lakini tukiwa hatuna umoja sisi, kila mmoja ana jambo lake, kila mmoja yuko kivyake, basi kuna hatari ya kutetereka kwa dini hii. Kwa hiyo amara bil-i'tisam bidinillahi, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala al-i'tisam bidinillahi wa huwa tamassuk, na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal istiqamati alayhi, na watu kuwa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tuwe na istiqama katika hii dini, walijtimai ala dhalika, na kukusanyika juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kukusanyika katika kutetea kalmatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walaha an tafarruq fihi, akakataza Allah subhanahu wa ta'ala sisi kutofautiana, sisi kutokuwa wamoja. Kama alivyoamrisha kwamba tuwe kitu kimoja, basi Allah subhanahu wa ta'ala amekataza sisi kuwa tofauti, akasema wala tafarraqu, wala msifarikiane katika dini. Lianna jamaa rahma, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asema msitofautiane, muwe kitu kimoja, muwe wamoja? Asema lianna jamaa rahma, kwa sababu jamaa mkusanyiko ni rehma, kule tukuwa pamoja ni rehma, kwa sababu mnapokuwa pamoja hamwezi kufanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu akikosea fulani mwenzake anamrekebisha. Walfurqa adhab, na kule kutofautiana ni adhabu, wenyewe ndio kutofautiana. Zile tofauti zetu, kumbe tunaingia katika mambo ambayo kwamba yanatusababisha sisi kupata madhambi. Na inaelezwa katika huu moja, akasema kwamba wa yadullah ma'a jamaa, mkono wa Allah, dhati ya Allah, msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala uko pamoja na nini? Na jamaa na mikusanyiko, hauko pamoja na watu mufradi mufradi. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walamma kana qawamu hadhi dini sharif wa asluhu bil ijtima' والمعاونة واتحاد الكلمة كان الاختلاف فيه وعدم المساعدة على إقامته موجبا لوهنه وضعفه، فظهر أن الاجتماع في الدين أصل كل خير، وخلاف التفرق فيه أصل كل شر وبلاء. Kule kuwa pamoja na watu wakashikamana pamoja wakawa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kuifanya dini hii kusimama barabara, ikisimama bila kuyumba. Lakini kule kusimama kwetu barabara na kuwa pamoja unasababisha kwamba dini hii isilegelege, unasababisha dini hii isiingiwe na udhaifu. Lakini ile tofauti yetu sisi tukaanza kutofautiana, kila mmoja ajua lake, kila mmoja na dini yake, ni asili ya kila mabalaa, asili ya kila shari. Kwa tunahusiwa na tunaomba kwamba tuwe kitu kimoja, na ni amri pia ya Allah subhanahu wa ta'ala, si hiari ya mtu, bali amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kututaka waja wake tuwe kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yote, wala msiwe na tofauti. Kwa hiyo utaona kwamba kwa kushikamana kwetu ndipo dini hii itakwenda mbele, ndipo dini hii itaendelea. Lakini kwa kutokushikamana kwetu tutakuwa sisi kila siku tunapiga makelele na dini itakuwa inaharibika. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushikamana katika dini yake. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, leo hatuna mada ndefu sana. Leo mada yetu ni hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ya I'tisam, kushikamana. Allah anatuhimiza sisi tushikamane, na tushikamana tukiwa pamoja tutakuwa na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sisi kutengana kwetu tutakosa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, na enda tukaingia katika njia ambayo kwamba inamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, tukamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache, ndugu zangu wa Uislamu, yanatosha ili tuweze kwenda darasani kwamba watoto masomo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.